Kwa kuwa na mlango wa bahari tunategemewa na nchi sita ambazo ni landlocked: Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda. Mtu akilima kahawa kule kwao Uganda, ili azisafirishe zinapita kwenye maji yetu, anatulipa pesa bure kwenye maji ambayo Mungu ametupa. Wakoloni walijenga ile bandari, Nyerere akaiendeleza. Rais Magufuli sisi tulitofautiana naye sana sana kwenye sehemu ya demokrasia, lakini akaja akaiendeleza ile geti, akajenga magati mengine 8, akanunua mashine mpya za 0 hours akaziweka pale. Kabla hazijaanza kutumika, wamechukua wamemkabidhi Mwarabu mpaka kiama. Dubai ni jangwa wa Tanzania. Dubai mwaka 61 ilikuwa na watu 70,000. Mwanza ina watu milioni 1.7. Hapa Mwanza mjini tuna watu karibia 800,000. Nyie ni wengi kuliko ilivyokuwa Dubai mwaka 61. Walikuwa watu 70,000, 1, 2, 3, 70, kata moja ya Sirari. Walikuwa wanatembea jangwani wanaokota tende. Leo wako milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Eti sisi wote ni mandondocha, hatuwezi kuendesha bandari zetu. Wanawapa Waarabu watu milioni 3. Tuna nchi hapo. Alafu tukisema wanatutisha, wanatuambia watuue. Hatuogopi kufa. Tulizaliwa mara moja, tutakufa mara moja. Hatuwezi kunyamazia upuzi huu. Hatuwezi kukubaliana na upuzi huu Mwanza. Wangapi mnasema tusikubaliane na upuzi huu? Nyosha mkono. Ndio maana tumesema no reforms, no election. Tunaelewana vizuri? Tupate tume huru ya uchaguzi, tuingie kwenye uchaguzi wa huru na haki. Rais Samia, tulikuja Ikulu tarehe 20 na mimi nilikuwa kwenye hiyo timu mwezi wa 5 mwaka 2022, ukatuahidi kwamba utafanya reform. Tunahitaji reform. Kama unajiamini, weka reform. Alafu usimame hapa na Lissu asimame hapa, ipigwe dakika 90 ya wazi, tuone Watanzania wanamtaka nani. Usitake kututisha bana kwamba utatuweka gerezani, ukituua hata mawe yatazungumza. Walimkamata Lissu wakafikiri tutaenda kukaa ndani tunalia. Nimewaambia hivi, sasa mmemweka Lissu ndani, chama kiko mikononi mwangu, haki ya Mungu tutawashughulikia, hamjawahi kuona. Sisi wengine tumejitoa, tunataka tujitoe sadaka, watoto wetu waishi maisha mazuri na neema katika nchi hii. Nchi hii ni nchi ambayo kila mtu anaweza kuishi vizuri, kila mtu anaweza kuendesha gari, kila mtu anaweza kulala pazuri, inawezekana. Kuna nchi ambazo zinalipa watu wasiokuwa na kazi, wanawalipa mshahara kila mwisho wa mwezi, hazina hata kitu, hazina hata dhahabu, hazina chochote. Haiwezekani nchi hii, nchi tajiri kama hii, watu wanazungumza kuhusu tasafu. Tasafu ni umaskini, na hiyo tasafu yenyewe wanaita watu maskini, wanaenda kuwalimisha mitaro, hawawezi hata kujenga barabara, wanaenda kulimisha mama, wakina mama mitaro. Sisi Chadema tumesema hivi, sisi Chadema tumesema hivi, sisi Chadema tumesema hivi, mnisikilize. Tukiingia madarakani tutaweka universal pension, kila mtu atapata pension akitimiza miaka 60. Huyu askari akitimiza miaka 60 atapata pension. Lakini huyu askari hakujijengea nyumba, kuna mtu aliyemjengea nyumba akaishi yeye. Huyu mtu yeye akitimiza miaka 60 ataenda wapi? Lazima na yeye alipwe pension kwa sababu alitumika kujenga nchi hii. Bodaboda anayekubeba ametumika kujenga nchi hii kwa kubeba. Anayechoma mkaa ndio anayemchomea mwalimu mkaa, mwalimu akae darasani afundishe. Bila huo mkaa mwalimu angeenda kuchoma mkaa mwenyewe asingefundisha. Kwa hiyo naye anastahili pension. Ndio maana tunasema Chadema, kila Mtanzania atakayetimiza miaka 60 tutampa pension, na uwezo huo tunao.